Shughuli hapa za kusaidia mafundi kuweza kuwapa udongo, kuwapa simenti. Hii kazi inafanywa kwa ajili ya kusaidia wananchi, maana hili jengo limejengwa latibia wananchi. Kwa hiyo sisi ni wananchi, tumekuja hapa kujumuika ajili ya kuwasaidia wenzetu. Pia sisi tumekuja hapa ajili ya kufanya zoezi la kuchangia damu. Swala la kuchangia damu sio lazima, ni hali ya kila mtu anapojisikia kwamba nichangie damu, halazimishwi. Ila pale unapowiwa ama unapojisikia kwamba nichangie damu, basi kama hivi sisi tumejisikia, tumekuja kwa umoja wetu kuchangia damu, tunachangia damu ili kuokoa maisha wenzetu. Kuna watu wako maodini huko wanahitaji kuchangiwa damu, damu hakuna. Kwa hiyo utapatikana watu kama sisi tunajitokeza, tunachangia damu hapa, tunaokoa maisha ya Tanzania wenzetu. Kwa hiyo naomba na wengine wenye moyo wa kujituma, haijalishi wewe mwana Simba, uwe mwana Yanga, uwe hauna timu, lakini umejisikia kuchangia damu, unakaribishwa. Kitu kimoja ambacho kimenifedhesha, naona wenzangu hawajajitokeza kwa wingi wakina mama, lakini sio mbaya. Kwa niaba yao na wawakilisha mimi.
Tumeangalia juzi wakati tunacheza mechi ya kirafiki pamoja na Somalia. Ile ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia watu magonjwa yale yasiyopewa kipaumbele. Tumemsaidia Bwana Ali. Sasa inatakiwa nchi hii timu ziige mfano. Kuiga sio dhambi. Unawasaidia wagonjwa wanapona, wakiomba dua unapata neema kwa Mwenyezi Mungu na timu yako inachukua makombe mengi.
Majina yangu ni Mafia Jafet na ni katibu wa tawi la Yanga Mlele, na tumekuwa tukija katika hospitali hizi za wilaya ya Mlele kufanya uchangiaji wa damu mara kadhaa. Hii leo nadhani ni karibia mara ya tatu au nne tano. Kwa sasa tumekuja leo tena kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za rais wetu aliyoko madarakani kwa mwaka mmoja, na kwa leo tunachangia damu pamoja na shughuli tulizofanya kwenye hospitali hapa, ikiwa ni mwendelezo wa kuunga juhudi serikali pamoja na wananchi kwa ujumla. Katika tawi letu tumekuwa na mradi wa kujiandikisha na wananchi wamejiandikisha, wamejitokeza kwa wingi. Katika tawi letu tuna zaidi ya watu 100 na waliojiandikisha tayari ni watu 86, bado watu 14 tutimize watu 100 ambao wamejiandikisha katika mfumo. Kwani natumia fursa hii tena kuwahamasisha wananchi waliobaki kutimiza idadi ya watu 100 ili tawi letu liweze kuwa na msingi imara katika wilaya yetu ya Mlele.
Uongozi wa Yanga Taifa umeelekeza katika kutimiza mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba sasa wananchi kwa maana ya wale washabiki na wanachama wa Yanga washiriki shughuli mbalimbali za kijamii ikiwa ni kurejesha heshima ambayo timu yetu inapewa, na ndio maana leo hapa tuko kituo cha Inyonga B tukishiriki kama shughuli za ujenzi kama ulivyoona, lakini baadaye tunakwenda kujitolea damu kwa ajili ya kusaidia, kwa sababu damu zinahitajika katika hospitali yetu kwa ajili ya kusaidia wale ambao hawana uwezo wa kupata damu waweze kupata damu.
Natambua Yanga mnajitahidi sana, hata tuliona juzi kati mlitoka na watu wa Somalia pale, mpaka Mheshimiwa Rais naye alisema atatoa chochote. Kwa hiyo anatambua kwamba Yanga ndio timu ya Afrika na ndio timu ya wananchi. Timu ya wananchi ni Yanga, timu babu kubwa ni Yanga. Kwa hiyo timu rafiki nao pia wajitahidi kujitolea damu, kufanya shughuli mbalimbali za wananchi, kusaidia wananchi. Kwa hiyo nao nawaomba sasa waige mfano, wawe kioo kama kioo kingine cha timu ya Yanga. Kwa hiyo nawashauri na waomba nao wajitoe, sio washabiki tu wa pembeni. Ushabiki ni ule ambao unaonyesha nia na kusaidia kitu, sio ushabiki tu ule ni ubinafsi. Kwa hiyo ninawaomba nao wale timu rafiki wajiunge. Mimi sio mwana Yanga na wala sio mwana Simba, lakini naongea tu kwa kwamba hivyo. Kwa hiyo naomba tujitahidi sana kuchangia damu.